Sawa, sasa kwa hicho kitu ambacho tumeweza kuzungumzia hapa kuhusiana na ugumu wa jina la msanii, inawezekana ikawa ni kikwazo kikubwa cha watu kushindwa kuweza kumfuatilia au yeye pia kuto kusikika mara kwa mara. Tuko na mtaalamu hapa anaitwa Mr. Teacher, anatolea ufafanuzi zaidi.
Na kwa sababu unajua the more unalifanya jina lako linakuwa complicated, ndipo ambapo unapata namba ndogo sana ya watu ambao wanakufuatilia, kwa sababu kwa sasa dunia yetu imejaliwa na information nyingi sana, yani kiasi kwamba kama utakuwa na kitu ambacho kinamtesa mtu ni kazi kukukumbuka kwa sababu ya zile information nyingi ambazo mtu anazipata kwa siku. Sasa ili uweze kutambulika kirahisi na watu waweze kukumbuka kirahisi, ni lazima jina lako liwe linakumbukika, lakini pia lazima usound tofauti. Kusound tofauti maana yake nini? Ni lazima hata pia unavyokuwa unajipa jina, jipe jina ambalo liko very unique, lakini sio gumu. Sasa artist wengi wanadondoka hapa kwenye ugumu wa majina, wakiamini ugumu ndio utawafanya watu wawatambue kirahisi, kitu ambacho sio kweli, bali utatengeneza ugumu katika watu kuweza kukureach, lakini pia kupata audience ambayo itakuwa inakupata wewe kirahisi. Kwa hiyo kitu pekee ambacho pia mwenyewe naweza nikashauri kama artist, miongoni mwa vitu vya kuzingatia ni kuhakikisha tu jina lako linakuwa unique, lakini pia linakumbukika kirahisi, na hii ndio ambayo itakutengenezea reach kubwa na watu watakukumbuka kirahisi. Yeah.
Yeah, Mr. Teacher huyo anatoa maelekezo na nafikiri ni kitu ambacho pia Mo umeweza kuzungumzia kwamba mtu lazima jina lako liswitch, yani liweke jina kibiashara, sababu biashara pia sokoni.
Yeah.
Kama ujiuzi basi nani atakununua ndugu yangu?
Tena hiyo pia ni watu wa entertainment wote tuangalie majina yetu. Yeah. Before mimi pia nilikuwa natumia Mgosi wa Hunter.
Alafu bora ya Mgosi wa Hunter.
Pana!
Kwanza Nobo, hivi unajua kwanza wewe Mgosi wa Hunter.
Umeona ilivyokaa vibaya hiyo?
Mimi nimegundua juzi Nobo.
Nakupiga Lilian. Lilian ninakupiga.
Nimegundua kwamba Nobo naye kumbe anajiita Mami Nobody. Unaelewa? Hiyo nobody for nobody, bro.